Wow. Sasa leo nataka niongelee nguvu ya kuwa kwenye mwendo. Nguvu ya kuwa kwenye mwendo. Ni Martin Luther King Jr. ambaye aliwahi kusema kwamba kama huwezi kupaa basi kimbia, kama huwezi kukimbia basi tembea, kama huwezi kutembea basi tambaa, ila kwa vyovyote vile kamwe usikubali kuendelea kubaki hapo hapo. Tukitafakari kwa kina hii kauli, tunagundua kwamba ina ujumbe mzito sana ambao hasa tunauhitaji leo hii pengine kuliko wakati ule ambapo Martin Luther King Jr. alipoitoa hii kauli. Tunahitaji kuendelea kuwa kwenye mwendo. Katika kipindi ambacho vijana wengi wanakata tamaa, vijana wengi wanakosa matumaini, tunahitaji kuendelea kuwa kwenye mwendo. Tunapaswa kuendelea kusonga mbele. Of course, tunajua kwamba maisha sio rahisi na hayajawahi kuwa rahisi na hayatakuja kuwa rahisi hata siku moja. Changamoto, vikwazo, matatizo, vyote hivyo ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Kama sisi tunaishi, tunapumua, tunakula na kunywa kila siku, basi ni wazi kwamba changamoto kama hizi lazima tu zitakuwepo. Tukitaka kuzikwepa changamoto hizi, basi tukubali kufa. Lakini ujumbe huu ni matumaini kwamba lazima tuendelee kusonga mbele bila kujali changamoto gani zinakuja mbele yako, bila kujali ni nini hasa unachokutana nacho. Umeanzisha biashara, umefikia hatua sasa unaona kama hakuna matumaini, unapaswa kuendelea mbele. Kamwe usikubali kuendelea kubaki hapo hapo. Fikiria njia mbadala ambazo unaweza kuzitumia. Fikiria ni vitu gani vya ziada unavyoweza kuvifanya ili uweze kuboost mauzo ya biashara yako na biashara yako endelee kuwepo. Umeanzisha biashara na imeshindwa, tunaendelea mbele. Wanasema mlango mmoja ukifungwa, mlango mwingine unafunguliwa. Kama huu mlango umefungwa, basi lazima tu kutakuwa na milango mingine ambayo imefunguliwa. Unachohitaji ni kuangalia uweze kuona ni wapi kuna mlango mwingine ambao umefunguliwa, na wewe uweze kuendelea mbele na safari. Hakuna kurudi nyuma. Kurudi nyuma kumekwamisha watu wengi sana. Kumefanya watu wengi waliokuwa na maono makubwa, waliokuwa na ndoto, waliokuwa na malengo ya kufanyia kazi washindwe kuyafanyia kazi, kwa sababu baada ya kuwa wamepiga hatua, wamegeuka na kuangalia walipotoka na kugundua kwamba kule walipotoka sio kuzuri na wahitaji tena kuendelea kubaki huko huko. Badala yake wanapaswa kuendelea kufikiria mbele. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba wanakaa katika msongo wa mawazo, wanakuwa na vitu vingi sana ambavyo vinawasumbua kwenye maisha yao, ambavyo kiuhalisia havikupaswa kuwasumbua, lakini vinawasumbua kwa sababu wanavipa attention kubwa sana. Ni kitu gani cha nyuma ambacho umekuwa ukikifikiria na kimekuwa kikikupa mawazo na kufanya uwazie vitu mbalimbali, uwazie ni wapi unapaswa kwenda, ni nini unapaswa kufanya, uwazie kwamba maisha ya nyuma yalikuwaje, ni pengine ningekuwa na kitu fulani ambacho nimefanikisha lakini sijakifanikisha kwa sababu maisha fulani ya nyuma hayakuwa mazuri. Ni kitu gani hicho unahitaji kuachana nacho? Lazima uendelee kuangalia mbele. Yajayo mbele yako ni mazuri kama utakuwa tayari kuweka juhudi kuelekea yale mambo yaliyo mbele yako bila kukata tamaa na bila kurudi nyuma na bila kuyumbishwa na kitu chochote. Vitu vizuri vinakuja mbele yako, lakini kwa msisitizo kabisa ni kwamba nyakati ngumu lazima utakutana nazo.
Na hakuna mtu ambaye anaishi katika hii dunia ambaye hana changamoto za namna hiyo, bila kujali ni bilionea au bila kujali ni maskini kabisa, bila kujali ni rais wa nchi, waziri mkuu wa nchi au mwananchi wa kawaida. Kama unaishi kwenye hii dunia, kwa vyovyote vile utakuwa na changamoto zako. Tunatofautiana viwango na ngazi za changamoto ambazo kila mmoja anapitia, lakini ikitolewa amri leo hii kwamba watu wote tukusanyike pamoja, tulete matatizo yetu, tulete changamoto, tulete shida na tulete kila kitu kinachotusibu, tuviweke hapo mezani, halafu mwisho wa siku tugawane, na kuhakikishia kitu kimoja cha uhakika kwamba mwisho wa siku utaomba wewe hapo, utaomba kwamba bora mimi nibaki na changamoto na shida na matatizo yangu, hayo mambo mengine kila mtu aendelee kupambana na mambo yake, kwa sababu kuna watu wanapitia katika hali ngumu zaidi kuliko hata wewe unavyopitia sasa hivi, lakini bado wanaendelea kusonga mbele bila ya kurudi nyuma. Historia yako wewe ndio unapaswa kuiandika. Sasa hivi kama unasikiliza hii video, unaiangalia sasa hivi, hamna haja ya wewe kuendelea kusema kwamba ningekuwa na maisha mazuri kama asingekuwa mjomba wangu ambaye hakufanya kitu fulani. Ningekuwa na maisha mazuri kama asingekuwa baba yangu ambaye hakunisomesha. Ningekuwa sijui nimefanya nini kama asingekuwa nani. Hivyo vitu vyote sasa hivi tupa chini. Wewe mwenyewe ndiye mtu wa kwanza unayepaswa kujilaumu kwenye jambo lolote lile. Kabla hujamnyoshea mtu yeyote yule kidole, jinyoshee wewe kwanza. Na kitokeo umemnyoshea mtu kidole, fahamu kwamba kuna vidole vingine vitatu vinakuangalia. Kwa hiyo beba wajibu wako, maisha ni wajibu wako, na fahamu kwamba changamoto zipo, kushindwa kupo, lakini ukishindwa ni juu yako na ukishinda pia ni juu yako. Kwa hiyo amua kushinda, pambania kushinda hata kama unapitia katika changamoto au hali yoyote ile ambayo inakurudisha nyuma. Kwa wakati huu nakumbuka kitabu kimoja kinachoitwa Nyakati Ngumu Huwa Haziishi, Bali Watu Wagumu Ndio Huishi. Tough times never last, but tough people do. Nyakati ngumu huwa haziishi. Unaweza kusema kwamba nikifanya kitu fulani nikapata kitu fulani, basi nitakuwa nimeondoa matatizo, nitakuwa nimeondoa changamoto zote, nitakuwa nimeondoa shida zote. Lakini ukweli ni kwamba nyakati ngumu huwa haziishi. Watu wagumu ndio huendelea kuishi. Na hao watu tunaendelea kuwaenzi, tunaendelea kuwakumbuka hata baada ya kuwa wameaga dunia, kwa sababu walikuwa wagumu, walipitia changamoto, hawakukata tamaa, hawakurudi nyuma, waliendelea kukaza mwendo mpaka kikaeleweka. Nimeandika kitabu kizuri sana kinaitwa Watu 60 Walioshindwa Karibia Katika Kila Kitu. Walishindwa karibia katika kila kitu walichokifanya, lakini bado wakashinda kwa kishindo. Hiki kitabu unapaswa kukipata. Watu 60 walioshindwa karibia katika kila kitu walichofanya, lakini bado wakashinda kwa kishindo. Kinapatikana kwa sasa hivi kwa nakala laini na ni shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Afu ibidi kiuzwe kwa 60,000 kitabu na zaidi, sababu kinazungumzia watu 60. Kina mambo mazuri sana. Ukipata ni rahisi sana. Tumia namba ya simu 06 84 408 755.
Piga tu muda wote, tuma message ya WhatsApp, utaweza kupata nakala yako bila kuchelewa. Kumbuka kitabu ni cha watu 60 walioshindwa karibia katika kila kitu, lakini bado wakashinda kwa kishindo. Usisahau kutembelea blog yetu ya Songa Mbele, itembelea kupitia